Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Wewe ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege gani? Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe.
Alikuwa anajifanya mvivu sana kufanya kazi za hapa ndani. Leo lazima tumle nyama, na nyama yenyewe ilivyonona nadhani mtafaidi.
Ndio mkuu.
Na ikitoka nyama hii, anayefuata kile kinachojifanya kijini lazima tukitafune tena, na alivyonona.
Ninaocho kweli kweli. Tena yule jini atakuwa mtamu kuliko huyu unavyomuona.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama, acha tumle nyama.
Huyo mtoto ameyataka eh.
Acha tumle nyama.
Mdogo wangu, kuna familia yetu tumezaliwa watatu tu, Akidi, mimi na wewe. Ila kuna vitu ambavyo kwako yani haviko sawa. Mimi na Kakidi tukakaa tukachunguza tukagundua kwamba yule mtu wako sio mtu mzuri. Yaani ni jambazi, atakusababisha matatizo kwenda jela au ama kufa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uachane naye. Yaani utafute mtu mwingine wa kuwa naye.
Eti ni jambazi. Hivi kaka, unafikiria kweli? Unawaza kweli maneno unayosema? Eh? Yaani ni kuwa wewe unausemea moyo wangu, si ndio? Sikiza nikwambie kaka. Kama kufa acha nife. Sawa? Kama kwenda jela acha niende. Penda ni mimi na sio wewe. Kwa chochote kitakachotokea dhidi ya yule bwana, mimi sijali. Ninachokijua mimi, nampenda, ananipenda, inatosha.
Kwa hiyo sasa unaona wewe sasa ndio wa kwanza kuliona jua kabla yetu. Mimi ufikirie maneno yako unaongea.
Sikia nikwambie kaka, shida sio kuliona jua. Shida ni moyo wangu. Wewe unachukulia rahisi sana, lakini hujui kwenye moyo wangu mimi kuna nini.
Unachotaka wewe nini? Sasa itakalokukuta la kukukuta, tusitafutane.
Babu we, hayo ni maneno ya mkusaji tu, hata kwenye kanga pia yapo.
Ile yote shauri yako. Ila akikukuta tusitafutane.
Hayo ni maneno ya mkusaji tu. We sema utakavyotaka, lakini kwake sing'oki.
Jamani. Nataka niungue. Mama yangu. Jamani hela. Hela zako za vikoba. Jamani. Mungu wangu. Jamani. Jamani kumfadhili kote kule ndo malipo yake jamani. Tafanyaje jamani mimi jamani? Tadhalilika mimi jamani.
Jamani, shangazi mpaka leo anaumwa ipo ndani. Ba mdogo tukiwa ameenda kuwasaidia wache wenzetu wa Kigoma mpaka leo hajarudi. Na humu ndani hatujala nyama muda mrefu. Eh? Na mimi mwili wangu unasisimka unataka kula nyama. Cha kufanya ndugu yangu, wewe si una nguvu. Tuchukue msukule mmoja, tumweke hapo tumle. Au unasemaje?
Tunaweza tukaila nyama misukule yetu. Lakini tukishaila nyama atakayetufanyia kazi hapa ni nani? Kwanza misukule yetu inafanya kazi vizuri. Hapo inabidi wale watakaojipitisha bila kusalimia, tunapiga vimondo, tunakula nyama. Hao wenye magari yao wanaolingalinga hao, tunapiga kimondo, tunakula nyama. Kwanza umenikumbusha, shangazi alisema kila baada ya siku 3 tule nyama. Kwa hiyo tuanze kulifanyia kazi leo hii ili jioni tuweze kula nyama.
Hivi au tunaowala nyama ametukosea nini?
Wewe naye kama hutaki kula nyama sema, tutakula wenyewe. Hakuna alokuzalimisha kula nyama. Usipokula nyama hutakuwa na nguvu zozote, utaishia hapa hapa.
Ndio namshangaa hataki kula nyama. Ah, huyu tuachane naye bwana. Yeye kama hataki kula nyama tumwache, si tutafute nyama tuile.
Unanifurahisha kibonge mayele.
Ah.
Ndio maana unanenepea na ovyo. Ngoja mimi nikapike chai.
Umejuaje jina langu?
Hiyo haikuhusu kwamba mimi nimejuaje jina lako. Unamjua ndege?
Ndege nawajua wengi tu, kuna njiwa, kunguru, tausi, kasuku. Namzungumzia ndege gani?
Sizungumzii ndege hao, nazungumzia ndege wa ajabu ambaye ni binadamu.
Ah, mimi binadamu sina mpango nao kuwajua.
Usijifanya huna akili. Nahitaji uniambie unamjua ndege wa ajabu?
Bwana, mimi mganga wangu kaniambia nipeleke nyoka ili niwe tajiri. Mimi ndo nawahi. Kuna mambo kuniambia vitu vya ajabu ajabu mimi sijui bwana.
Nataka uende kwa ndege wa ajabu kamuombe msamaha mwenyewe kwa hiari yako.
Are you crazy? Sepa zako huko.
Sasa utanijua kama you crazy au ni nani? Utanijua.
Nenda zako bana, wewe jua au mvua.
Mr. Chikiche.
Naam.
Pole.
Asante. Usinifikaje hapa ndugu yangu?
Hapa uliletwa na Wasamaria Mwema kwa sababu ulipigwa, walikupasua, wakakuumiza, kwa wenyewe wakakuleta, wakakuacha hapa.
Ndio.
Ila kwa juhudi zetu tumekuhudumia, tukashona hapa, tukapika no bandage, kwa unaendelea tu vizuri, sio na wasiwasi.
Ndio. Asante, maana kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Pole sana, wala usijali, sababu kuna dawa pia nimekuandikia.
Ndio.
Kwa hapo ushapata nafuu, tutaenda mapokezi pale nikukabidhi dawa zako.
Shukrani.
Pole sana.
Asante kabisa.
Mpenzi wangu kuna nini? Sikuelewi maana unarudi nyumbani.
Nimekwambia nitakufanyia surprise. Umeona hela hizo? Yaani hiyo ndio ujue kwamba mimi nakupenda.
Sasa unaweka wapi? Kama unaletea nani hapa unataka uweke huo uweke kwa nani? Au kuna mtu mwingine?
Sasa mimi nataka ukaeke ndani ili.
Mimi sitaki zikae tu. Umezileta ndio kwanza umefika sasa hivi. Tukienda chuo tunaenda nazo wote. Unajua mimi ningiletewa kitu chenye nani na naona nikienda ndani zinaenda kufanywa na mtu mwingine, mwizi anaingia anaziiba. Niambie.
Sasa nilivyokuwa nakwambia kwamba mimi nakupenda sana, ndio uamini kwamba upendo wangu nimekuja na hela hizo, mimi na wewe tujadiliane tunaishi wapi.
Kusema kweli mpenzi wangu. Yaani kweli nilikuwa kweli natamani niwe na nyumba yangu, tuwe na maisha yetu, tuishi vizuri. Lakini kwa ninachokifikiria mimi, mradi tumepata hizi hela, tufanye mpango tukanunue kiwanja.
Sasa kiwanja au tujenge kabisa?
Ndio tunanunua kiwanja afu tunaanza kujenga.
Au tununue nyumba ambayo imeisha kabisa, nyumba nzuri tu basi.
Baby, saa nyingine unaweza ukaenda kununua nyumba, afu mwisho wa siku nyumba hiyo hiyo inakuwa ina matatizo. Matatizo yake. Huwezi kujua mtu kaiuza kwa sababu gani. Kwa hiyo nilichokifikiria hicho, kwani sasa nifanye
Haina shida. Sasa basi haina neno, wewe chukua hela peleka ndani, alafu tuangalie nini tunafanya.
Yaani kweli baby, yaani unajua mimi nilikuwa naona tu kama vile unanimani tu hivi. Yaani
Yaani mimi ninavyokupenda na hela ni lazima nitumie na mwanamke ninayempenda. Kwa hiyo ndio maana nimeangalia nikasema hapana.
ila lakini usije baadaye mwisho wa siku tunajenga mimi na wewe vizuri, mwisho wa siku kumbe mwenzangu una hesabu yako, mimi naogopa.
Yaani mpaka unaona nimekuja na hela hapa, nimepita mitaa kwa mitaa, nimewapita wa bluu, wa njano, wekundu na weupe na weusi.
Ila bibi wangu unanipenda kweli maana siamini kama mimi, yaani sijategemea kama utaniletea hichi kitu.
Ukiona wote nimewapita mpaka nimekuja kwako, basi amini nakupenda na amini nataka niishi na wewe mpaka kufa.
Pole, nijitahidi nipambanie. Sababu najua unanipenda sasa hivi ndugu wangu.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja tu ndio basi.
Poa.
Shangazi yetu amekutana na kiumbe cha ajabu. Sijui ni jini au wale binadamu wenye makinga makubwa makubwa, sijui ni mzimu. Kwa hiyo nimewaita hapa ili tuweze kuunganisha nguvu zetu tukakiangamize iko kiumbe popote kilipo. Mnaonaje wenzangu?
Tena kwa mimi ninavyoona, wewe umeingia kwenye uchawi muda mrefu sana kuliko sisi tumeingia juzi tu. Kwa hiyo sisi tunakusikiliza wewe, utakachokisema wewe sisi tunafata hivyo hivyo, imradi jambo letu liende vizuri.
Hivi uchawi ungekuwa una nguvu na shangazi ndo mchawi mkubwa, mimi naamini lisingemkuta jambo lolote huko. Haya, sisi tumeingia juzi tu kwenye uchawi. Ukiangaliwa tu hivi si tutapepesuka sisi watu wakote kule. Mimi naona uchawi hauna faida, hauna maana, hauna nguvu yoyote. Ushauri wangu tuache tu uchawi.
Kelele wewe! Uchawi mbona una faida? Sisi wachawi hatuwezi kushindwa na kiumbe chochote. Uchawi una nguvu. Sasa jichanganye kama sijakula nyama wewe.
Basi.
Ushauri wako ni mzuri. Kwa hiyo tutakusanya nguvu zetu zote ili tuweze kukiangamiza kwa kiumbe na tukilete hapa tukile nyama.
Tena ninavyoona bora tuwaite wachawi wenzetu wote tushirikiane nao ili jambo letu liende vizuri, kwa sababu sisi wachawi tunapenda kushirikiana. Kwa hiyo tukishirikiana jambo litaenda vile vile tunavyotaka na hisi litaenda vizuri zaidi. Au unasemaje?
Ndio.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu.
Haya, nawasikiliza. Mmenitia nini?
Tumekuita hapa, tunataka kulipiza kifo cha shangazi yetu na kifo cha baba yetu mdogo. Na yule kijini alituzalilisha sana na kutupiga. Kwa hiyo tumekuita hapa uweze kuwaita wachawi wa mikoa mbalimbali, tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kukiangamiza iko kijini na kuweza kulipiza kisasi. Maana kitendo alichokifanya kimeniuma sana, yaani sikupenda kabisa.
Msiwe na shida, mimi wachawi wote hapa Tanzania nawajua. Nyie semeni watie wachawi kutoka mikoa gani?
Tunachohitaji sisi wachawi kutoka mikoa mbalimbali ili kuweza kutusaidia hili jambo letu, maana jambo lishakuwa zito, lazima tusaidiane. Lakini tunachohitaji mchawi kutoka Sumbawanga, inawezekana hilo?
Hilo linawezekana.
Sawa sawa. Na mwingine kutoka Tanga, inawezekana?
Hilo linawezekana hilo.
Sawa sawa. Mwingine atoke Bagamoyo.
Hilo linawezekana.
Mwingine wa mwisho atoke Kigoma.
Hilo linawezekana.
Jamani, ili swala la kusema mpambane na jini ni kitu kikubwa sana, na jini ni kiumbe kikubwa sana. Sisi ni vijitu vidogo sana. Siku ile kaja pale katupuliza kidogo tu wote chali, eti leo tupambane naye. Mimi naona tusitafute ugomvi na huyo jini.
Kelele wewe! Alitubahatisha tu. Kwanza kile kijini ana nguvu zozote kushindana na sisi. Alituotea tu. Kaza na sisi wachawi hatujawahi kushindwa toka dunia inaanza na hatutoshindwa mpaka dunia inaisha.
Na kweli unatakiwa ukaze kweli kweli.
Hapa ni kupambana naye. Tuunganishe nguvu zetu zote, ama zake ama zetu, lazima tumuue. Hakuna kuogopa chochote. Tena uwe na mikazo, pata kushinda hapa.
Kaenda wapi mpenzi wangu mimi? Kaniletea hela mwenyewe maskini wa Mungu kapambana, najua mimi nampenda. Kumbe mwenyewe na mume wangu mwingine nampenda danga langu. Napenda wanaume wenye nani bwana. Anatembea naye mtu mwenyewe kashazeeka yule. Anasema bure maana jitu lenyewe hili linakuja kwa kunyaka. Hey baby, mambo. Hey, mwenzako nimekumisi, kwa maana nimekumisi. Kwanza uko wapi? Yaani mwenzako yani hapa, yani hapa, yani hapa, yani mwenzako hapa, yani kwanza, yani kuna kitu nataka nikupe. Tulia nikupe ubuyu. Kuna mshamba mmoja akajilegeza kwangu. Yaani kuna boya mmoja akajipendekeza blazameni fulani hivi, kaja kwangu eti oh, mimi sikuna hela sijui, kuna hela sijui nimeipata sijui nataka nitumie na wewe sijui. Kwa hapa rafiki yangu nimeipata, nataka nikalebata na wewe. Mimi sitaki kutumia na yule. Mtu mwenyewe kwanza akashazeeka. Mimi nataka vitu vifotable. Si unajua mimi mwenyewe mtoto wa mjini mjini. Hayupo. Pale nimekupigia ile simu hapa sijui kaenda wapi sijui lipo ndani limelala. Jitu linajipendekeza mimi hata silitaki. Kwa hiyo kama kaniletea mzigo mimi nakula. Kwa hapa mpenzi wangu, yani ukae stand by. Ukisikia simu yangu tu jua nimekupigia wewe. Yaani ujue wewe ndio unanipa raha. Yaani mwenzako mimi nakaa na yule mtu lakini yani akili yangu yote nakuwaza wewe mpenzi wangu kwa kweli. Ondoa shaka. Yaani sasa hivi hata ukiniambia bibi mimi na shida kiasi fulani mimi nakupa. Kwa sababu si mimi nakwambia nataka nimlegeze legeze sauti tu. Hata hiyo nyumba yenyewe akisema anunue, maana tumeongea naye. Kasema anataka kunifanyia, yaani nimempeleka anunue kiwanja ajenge. Sasa hapa nilichompangia, akishanunua tu hiyo nyumba, kwanza kabla hata hajanunua nyumba nataka kwanza nije kutumia na wewe. Maana unajua mimi wewe ndio utamu wangu.
Asali yangu, si unajua mahaba yale ndindindi, si unajua? Mi mtoto wa town, mama ra mama lenyewe. Hata niweza wapi mimi yule? Basi poa. Hapa ngoja niende ndani nikaliangalie. Maana hata sijui limegandia wapi huko. Limekaa si sehemu gani, kama linanisikiza shauri yake. Mimi silipendi, limejibebisha tu kwangu. Nitafanyaje maisha magumu? Basi poa mpenzi wangu. Mwa. Ukisikia nakupigia ni mimi hapa, nataka tutoke out. Yaani muda wowote kuanzia hivi leo nataka tutoke out mimi na wewe. Yaani show show, si unajua mtoto wa Uswazi, mama ra mama. He, naanzaje kwa mfano? Yaani jinsi ninavyokupenda yani mpaka naumwa. Basi poa, baadaye. Nitakupigia baadaye kama michongo ikikaa sawa fresh.
Kwa nini umefanya hivi? Umejiua. Siwezi kukubali dada. Huwezi kujua hivi kilazima. Alafu ndio unasababisha. Sio kweli. Lazima nimtokee jambo kama hili. Nitalipa tu. Mimi siwezi kukubali, lazima nilipe. Jamani, shangazi yetu amekufa na yeye ndo alikuwa kiongozi wetu. Ndio maana kila siku nilikuwa naimba hapa, jamani, tuacheni uchawi, tuacheni uchawi. Tumepigwa vimondo hapa, tumeumwa eh. Nini faida yake sasa?
Haiwezekani. Jambo lishatokea hivi, sisi tunatakiwa kuliendeleza. Shangazi ameshafariki na baba mdogo hajarudi mpaka leo, huku alipoenda Kigoma kuwasaidia wachawi wenzetu. Itabidi sisi tuliobaki tuunganishe nguvu zetu, tuendeleze hili gurudumu. Hatuwezi kukata tamaa hata siku moja. Wachawi hawana tabia ya kukata tamaa. Sasa wewe unayekata tamaa, tutakufanya mboga sasa hivi.
Jamani.
Na shangazi yetu kufa kumenifanya kuwa na hasira na nguvu zaidi. Hapa ni sawasawa mwanajeshi kafia vitani. Mmoja akifa, wengine inabidi tuendelee. Na mimi nitaimiliki mikoba yote ya shangazi. Nguvu zote za shangazi nitazishika mimi, ili tuweze kukitafuta kwa kiumbe popote kilipo, tukilete hapa, ama zake ama zetu.
Nashukuru sana tena, asante sana.
Bora ulivyokuwa umeendeleza hili gurudumu kuliko huyu anajikatisha tamaa. Sisi tuendelee na hakuna kukata tamaa. Hapa ni kazi tu, tunaendelea na kazi yetu.
Naamini upendo na umoja na amani alotuachia shangazi, wote mtanipa nguvu kuwa kiongozi wenu.
Huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Wewe ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege gani? Ndege gani anafanya vya haramu? Hajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Hajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Wewe huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda sina pa kuenda. Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndege anateseka, ndege huyo hana pa kuenda, ndege huyo angekuwa na baba, ndege huyo angekuwa na mama.